Mama D, Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz leo ameamua kufunguka kitu ambacho watu wengi sana tulikuwa tukikingojea na kusubiri kwa hamu kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Hapa nakuwa naongelea swala zima la ndoa. Mara zote mama mzazi wa Diamond Platnumz alikuwa bado hajaongea kichochote kile kuhusiana na wawili hawa kuoana, au sio? Ya, alikuwa amenyamaza kabisa na kutaka kuingilia mahusiano ya mwanae pamoja na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo watu wakasema kwamba maybe ameamua tu kususia kwamba wenyewe wakioana wasipooana watajua wenyewe, kwa sababu Tanasha Donna Oketch design kama inavyosemekana ni kwamba hapatani na Mama D, Mama Dangote, ila tu ni stori za wambea, but wenyewe hawajawahi kuweka wazi hicho kitu, au sio? Sasa mara zote watu walikuwa kitamani kumuona Diamond Platnumz anaoana na Tanasha Donna Oketch, lakini hiyo ndoa ilikuwa haifiki, inakaribia kufika, mwisho wa siku inapigwa tarehe, inakaribia kufika, mwisho wa siku inapiga tarehe. Kwa hiyo ndio alikuwa maisha hivyo, au sio? Sasa watu wengi sana walikuwa wanatarajia kusikia kitu chochote kile kuhusiana na neno ndoa kutoka kwenye familia ya Mama D, Mama Dangote, lakini leo kwa bahati nzuri Mama D, Mama Dangote ameweza kutamka kuhusiana na ndoa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Sasa kwanza ameanza kwa kuposti picha ambayo inamuonesha yeye pamoja na Uncle Shamte kama ambavyo kila siku waga wanapostiana, ni watu ambao wanaonekana kupendana sana. Alafu akaandika kwamba nipo na kibentenga wangu, yani kibenteni wangu. Nipo na kibentenga wangu, yani kibenteni wangu. Unaona kwamba anadai yeye yupo na kibenteni wake. Kwanza hapo alikuwa anataka kwanza povu. Alikuwa anataka watu kuwasikia wanasemaje. Yani Uncle Shamte akamuita kibenteni. Unaona kama ambavyo watu wengi sana waga wanasema kwamba Uncle Shamte kwa Mama D, Mama Dangote amefuata tu pesa za mtoto wake Mama D ambaye ni Diamond Platnumz, kwamba Uncle Shamte bwana pale hana upendo wa dhati, hana chochote, hana lolote, bali amekuja tu pale kutandika pesa zeni anyoke na mambo yake. Sasa kutokana na hiyo sifa watu wakaanza kumuita Uncle Shamte kwamba ni kibanteni wa Mama D, Mama Dangote. Na watu wengine walikuwa wakienda mbali zaidi na kusema kwamba Mama Diamond Platnumz waga anamuhonga sana pesa nyingi Uncle Shamte ili aendelee kuwepo pale, au sio? Sasa kutokana na hiyo sifa watu wakawa wanamuita Uncle Shamte ni kibenteni wa Mama D, Mama Dangote. Aunty Ezekiel akaja akakomenti hapa, kibenteni chako pambe tu, kibenteni chako pambe tu. Unaona ya kibenteni chako pambe tu. Sasa design kama huyo Aunty Ezekiel manake anampa ongela kwamba ni pambe tu mjini, au sio? Yani mwendo wa kufurahi tu. Mama Diamond Platnumz akaja akamjibu kwamba sana tu mwanangu, watu wanaumia sana mwanangu, watu wanaumia, kwamba watu wanaumia sana kumwona Mama D, Mama Dangote yupo na kibenteni chake, au sio? Watu wakiendelea kwa kucomment kwamba sio kuumia tu, wanatamani mpaka wafe. Sema ndio basi tena, alipangalo Mungu mwanadamu hawezi pangua, ndio ishatokea, itabidi tuwazoee. Unaona kwamba wanatamani sio tu kuumia, bali wanatamani wafe kabisa. Sema ndo hivyo tena, alipangalo Mungu binadamu hawezi kulipangua, nimeshatokea basi itabidi tuwazoee. Kuna mwingine akasema kwamba hata mimi nimeona, hata mimi nimeona, ndio maana watu wanateseka. Hata mimi nimeona, ndio maana watu wanateseka. Mama Dangote hapa akaja akajibu kwa kuweka vimoji fulani vya kucheka. Kuna mwingine akasema kwamba wanamuita kibenteni, moyoni wanatamani hatari, kwa hasira walizonazo wanambadilishia mpaka majina. Kwamba wanamuita kibenteni lakini moyoni mwao wanamtamani hatari Uncle Shamte, au sio? Ya, Mama Dangote bwana akaja akajibu kwa kuweka vimoji fulani vya kucheka. Queen Darleen mtoto wake akaja akasema kwamba ndio ndio ndio, akaweka ule msemo wa DJ wa Diamond Platnumz ambaye ni Romy Jones kwamba wote wanatafuta haki birika hawana mama. Unaona kwamba wanatafuta hata kibirika hawana. Sasa yeye Mama Dangote kampata, lazima ajidai. Mama Dangote akaja akamjibu mtoto wake akamwambia kwamba ndoa ni heshima kwa mwanamke mamaangu. Ndoa ni heshima kwa mwanamke mamaangu. Unaona kwamba ndoa ni heshima Kwa mwanamke akamwita mamake, au sio? Sasa baada ya kujibu vile, kuna shabiki mmoja ambaye akaja akagusia sasa jambo zima la Diamond Platnumz kwamba kama ndoa ni heshima, pia kwa mwanaume ni heshima, muhimize mwanao aoe, maana adhabu ya zinaa ni kubwa sana mamangu. Ningekupa mfano lakini kwa ufupi, ala hukasirika na ardhi hutetemeka na kulaaniwa. Je, huyo muhusika adhabu yake ni gani? Unaona kwamba dhambi ya kudhini ala hukasirika na ardhi hutetemeka. Sasa vipi kuhusiana na mhusika mwenyewe? Alafu akasema kwamba natafakari, ningekwambia mengi tu mama, lakini wacha tu, sio kwa ubaya, nimekuudhi samahani, lakini wajibu nimefanya. Unaona kwamba design kama ile dhambi ya kudhini, au sio? Dhambi ya kuzini manake ala ukasilika, ardhi utetemeka kwa kulaniwa, au sio? Ya, kwa kulaniwa. Sasa vipi kuhusiana na muhusika mwenyewe? Kama ardhi utetemeka, hata ala ukasilika, vipi kuhusiana na muhusika mwenyewe? Akaendelea kwa kusema kwamba mimi bwana, kama nimekuuzi samahani, lakini sio kwa umbea. Sasa Mama Dangote bwana, huu ujumbe akautafakari. Ni ujumbe fulani hivi ambao ni kama vile unamkumbusha Mama Diamond Platnumz kwamba kuna hilo swala kwamba dhambi ya kuzini ni kubwa sana. Ya, dhambi ya kuzini ni kubwa sana, na kitu ambacho Mungu akinamfanya akasirike, lakini pia kulaani. Sasa vipi kuhusiana na mhusika mwenyewe? Mama Diamond Platnumz akafikiria kwa kina, akaja akajibu kwamba inshallah ataoa mpenzi wangu usijali. Inshallah ataoa mpenzi wangu usijali. Manake sasa akasema kabisa kwamba hapa kwamba hiyo kitu ataifanyia kazi na Mama Diamond Platnumz atamfanya sasa mwanae aweze kuoa, au sio? Sasa watu hapa design kama naona wanatiririka comment nyingi nyingi kweli kweli. Watu wanadai kwamba basi watu wanaomba amuoe Tanasha Donna na asioe mtu mwingine, au sio? Maana kile jibu la Mama Dangote likaja likazua gumzo. Watu wengi sana wanataka kwamba atakayeolewa basi awe ni Tanasha Donna na asiwe mtu mwingine. Aliyejibiwa akaja akasema kwamba Ishal, asante sana, I love you. Naona kwa hiyo design kama amefikisha ujumbe na Mama Dangote kaweza kupokea. Kwa hiyo mambo yameenda kede kede, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba habari wanayo, akasema kwamba komesha sana Mama Dangote. Kuna mwingine akasema kwamba hilo gari vipi, mbona kila siku waga mnaficha plate number, au tulidanganyagwa na mwanao Misifa? Kwamba eti hiyo gari ambayo unaiona hapo nyuma kwamba kila siku waga wanaificha plate number. Vipi bwana Diamond Platnumz aliwadanganya nini? Kwa sababu Mama Diamond Platnumz kila siku waga anaificha plate number. Kitu ambacho alikijibu Mama Diamond akasema kwamba na wewe akamuongopee mama yako umpe hata bajaji. Eti na wewe kamuongopee mama yako umpe hata bajaji. Mama Diamond Platnumz ana majibu fulani hivi ambayo ukiafikiria lazima macho ya kutoke kweli kweli. Anadai kwamba kama mimi uliona mwanangu akaniongopea, basi na wewe nenda ukamwongopee mama yako umpatie hata bajaji. Ni story ambayo watu wengi sana wameonekana kuiongelea, lakini mwisho wa siku ni kwamba Mama Diamond Platnumz amekubali kwamba mwanae atamshauri ili aweze kuoa hivi karibuni. Kwa hiyo kama mzazi kaweza kutoa hilo swala kwamba ashughulikie hilo swala mpaka Diamond Platnumz atakapooa, basi ni kitu kizuri, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanahitaji yule Diamond Platnumz aweze kuoa. Shusha comment yako hapo chini, mimi nitapita nao, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.